Samora Machel, au wengi wanavyomfahamu kama Samora Machel, alizaliwa Septemba 29 mwaka 1933 kutoka Chilembane hapo Msumbiji, jirani kabisa, na alifariki Oktoba 19 mwaka 1986 Mbuzini, Afrika Kusini. Mwanasiasa wa Msumbiji ambaye ndiye alikuwa rais wa kwanza wa Msumbiji huru mwaka 1975 mpaka mwaka 1986. Alizaliwa zaidi ya maili 200 kaskazini mwa Maputo, mji mkuu wa Msumbiji. Machel alipata elimu yake kupitia shule za umisheni na alikataa kuingia katika shule za seminari kwa ajili ya elimu ya juu na badala yake akawa muuguzi huko Maputo. Na uzoefu wake huo ulimfanya kuwa mkali, na baada ya miaka 10 katika taaluma hiyo alijiunga na usiri Mozambique Liberation Front, ilikuwa inaitwa Frelimo, ambayo ilimpeleka Algeria kwa mafunzo ya kijeshi, na alipanda haraka kupitia safu ya uongozi na kuwa kiongozi wa Frelimo mnamo mwaka 1970, na hiyo ilikuwa ni baada ya mauaji ya kiongozi wa kundi hilo Eduardo Mondlane mwaka 1969. Machel alidai kuwa msimamo wake mkali wa kisiasa haukuja tu kutokana na kusoma kitabu cha Marx, bali kutokana na uzoefu wa familia yake. Wazazi wake walilazimishwa kulima pamba kwa ajili ya Wareno na walihamishwa kutoka ardhi yao katika maisha ya mwaka 1950 kwa ajili ya walowezi wa Ureno. Sasa baada ya Msumbiji kupata uhuru mwaka 1975, Machel ndiye alichaguliwa kuwa rais. Lakini nikurudishe nyuma, Machel ametugusia kwamba wazazi wake alishuhudia walivyokuwa wananyanyaswa na Wareno. Na ndicho kitu ambacho kilimtia hasira na kumfanya kuwa na chuki dhidi ya wakoloni. Sasa baada ya kuwa rais, Frelimo ilifuata itikadi ya Umaksi kwa kutaifisha taasisi nyingi na kuungwa mkono Robert Mugabe katika vita vyake vya kukomesha utawala wa wazungu katika nchi yake ya Zimbabwe. Sasa Machel hata hivyo alitia saini Nkomati Accord with na Afrika Kusini. Hii inaitwa Nkomati Accord, ni mkataba ambao ulifanyika baina ya Msumbiji na Afrika Kusini mwaka 1984, ambapo kila nchi ilikubali kutounga mkono vuguvugu la upinzani la nchi nyingine na hivyo kudumisha uhusiano wa kiuchumi na serikali ya wazungu wachache ambayo ilikuwa inapambana na African National Congress. Haiba yake na mtindo wake wa kibinafsi uliweka serikali yake madarakani licha ya ukame na mafuriko ya mwanzoni mwa miaka 1980 na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vilikuwa vinaendelea, upinzani wa kitaifa uliokuwepo huko Msumbiji. Lakini bado Machel alifanikiwa kupambana na kuhakikisha anakomesha vita hivyo. Sasa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, uhasama ukazidi kuwa mkubwa, vuguvugu, fukoto zikawa ni nyingi Msumbiji. Sasa ilipofika mwaka 1986, Machel alikuwa akirejea Msumbiji kutoka Zambia na ndege yake ilianguka Afrika Kusini. Wengi wanaamini kwamba serikali ya Afrika Kusini ilihusika kwa namna fulani na ajali hiyo, ingawa serikali yenyewe ilikanusha vikali uhusiano huo. Na mjane wa Machel, Graça, ambaye aliolewa na rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela mwaka 1998, alitoa ushahidi kwa tume ya ukweli na maridhiano ya Afrika Kusini ambayo iliunga mkono kuhusika kwa serikali ya wachache ya Afrika Kusini. Na kumbukumbu ya Machel ilijengwa mwaka 1999 katika eneo lile ambalo walipata ajali. Nikukumbushe tu bwana, huyo mke wa Machel baadaye aliolewa na Nelson Mandela. Huyo ndio Rais Samora Machel pale Msumbiji kwa ndugu zetu. Ana mengi na yeye, na hayo ni machache ambayo nimekugusia, mtazamaji wa Udambwi Media.